Ndayisenga Rogers wa MSN Tanzania. Yes, weekend hii ni weekend ya moto kabisa, weekend ya kibabe, weekend ambayo ina michezo mingi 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 kweli kweli. Ligi ya Championship kwa maana ya ligi daraja la kwanza Tanzania ina michezo inapigwa, lakini ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League inapigwa pia, lakini kimataifa huko barani Afrika vumbi limewaka kweli kweli. Vilabu vyetu pendwa kwa maana Simba na Yanga vitakuwa viwanjani. Yes, Yanga atakuwa kiwanjani akimkaribisha National Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini Simba atakuwa away, wameisafiri kabisa kuifata Jwaneng Galaxy huko nchini Botswana. Ya Simba na Yanga zote zinatuwakilisha kwenye ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Nimebahatika kukutana na mchambuzi nguri mbobevu wa masuala ya michezo Bwana Mussa Mtewele. Tutaenda kuangazia mchezo wa Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye chaneli yetu ya MSN Tanzania. Kabla ya kufanya chochote, naomba bonyeza subscribe. Mussa Mtewele, Simba imeonekana kuruhusu magoli mengi sana kwa hivi karibuni. Kati ya mechi sita za mwisho ambazo Simba kacheza ameruhusu karibu goli 11. Nini mwalimu Benchika aanze nacho kwenye safu yake ya ulinzi ya Simba?
Of course kupanga kikosi inakuwa ni ngumu, nani aanze nani asianze, kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi bahati mbaya sikuwepo ama wote hatupo na hatujahudhuria mazoezi yoyote tangu Benchika ameanza kutrain na team. Lakini ukiangalia kwenye football wanasema best team always stay. Ukiangalia mchezo wa mwisho ambao Simba Sports Club walicheza dhidi ya ASEC Mimosas, ni mchezo ambao tuliona Kennedy Juma ametambulishwa kwenye mchezo, alicheza vizuri. Tuliona Henock Inonga alicheza vizuri, Israel Patrick Mwenda alicheza vizuri, Mohamed Hussein Tshabalala alicheza vizuri. Lakini kuna Henock Inonga, I mean kuna Che Malone Fondoh, mmoja kati ya central defenders wazuri, hakucheza katika eneo lake, alibadilishiwa majukumu. Upande wa kulia ambako kulikuwa kuna mabadiliko pia, Shomari Kapombe hakupata nafasi ya kucheza, inamaanisha akapumzika. Inamaanisha kama mwalimu kamshuhudia kwenye uwanja wa mazoezi, performance ya Shomari Kapombe wote tunaijua ubora wake. Najua wengi wanaamini kwamba Shomari Kapombe deserve kuanza, lakini siko katika sehemu hiyo ya kuzungumzia kwamba deserve au deserve, lakini nadhani experience wanasema is the best teacher, kwa maana experience ni mwalimu, uzoefu ni mwalimu bora. Kwa katika hayo mazingira nadhani mwalimu anaweza kawa ameangalia wachezaji gani ambao wanastahili kuanza kwenye hicho kikosi, lakini ili usiruhusu mabao mengi ni unahitaji kuwa na mpango mzuri wa kiuzuiaji. Mpango mkakati wa kiuzuiaji ni upi? Timu ikiwa haina mpira, wewe unajishape vipi? Kwa maana unatengeneza muundo upi ili kuzuia? Ukiangalia Simba Sports Club, nyakati ambazo zinafanya wao wafungwe ni nyakati ambazo wanatoka kupoteza mpira, kwa maana wakiwa wameenda kushambulia, wakinyang'anywa mpira, timu ikipiga mipira mirefu kwa haraka kwenda langoni kwao, basi timu inakuwa na kigugumizi kwenye wakati wa kuzuia. Hiyo ni changamoto ambayo Simba Sports Club imekuwa nayo.
Simba pia imeonekana kwa hivi karibuni haina uwiano mzuri wa kufunga magoli. Nini kifanyike kwenye safu ya ushambuliaji pia?
Ukiangalia Simba bado anafunga mabao. Nadhani kwa Simba issue sio kufunga mabao. Swala kubwa kwa Simba ambalo wanakutana nao ni kuruhusu mabao. Hiyo ndio changamoto ambayo wanakutana nao. Ukiangalia ni kuuliza uangalie labda ni mechi ngapi ambazo Simba hajaweka mpira wavuni, uta struggle sana kuipata hiyo game. Game zote ambazo Simba anacheza lazima aweke mpira wavuni. Inamaanisha kwenye idara ya ushambuliaji Simba Sports Club bado ni imara. Changamoto yao iko kwenye kuruhusu mabao. Sasa kile ambacho Simba inabidi wakiongeze ni kwamba kwenye hii michuano mikubwa ya CAF Champions League inabidi inakupasa uweze kuweka mpira wavuni mara nyingi uwezavyo. Unapopata nafasi basi iweze kuiconvert ili uweze kumwadhibu mpinzani na mpinzani akose nafasi ama akose ile hali ya kujiamini. Of course Simba licha kwamba kila game wamefunga, lakini I mean game nyingi wamefunga, kitu ambacho inabidi wakifanyie kazi kubwa sana ni kitu kimoja, kwamba kadri unavyokosa nafasi unamtengenezea hali ya kujiamini mpinzani wako. Kwa hiyo hutakiwi kuwa unakosa nafasi nyingi kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo jitahidi katika nafasi tatu unazozipata basi walau upate goli moja, inaweza ikakutengenezea mazingira mazuri ya wewe kupata magoli na kufunga magoli mengi zaidi.
Utabiri wako kwenye mchezo wa kesho wa Simba wa Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba?
Of course ni ngumu sana kuingilia kazi ya utabiri, lakini Simba Sports Club nadhani akiwa na nidhamu ya kiuzuiaji, kwa sababu kwake yeye changamoto kubwa ni kwenye kuzuia. Akiwa na nidhamu bora ya kiuzuiaji, basi Simba Sports Club anaweza akashinda au akapata sare.
Okay, anaweza kushinda labda kwa magoli mangapi?
Mechi ya magoli si rahisi sana ku comment kwa sababu hatujui nani ambaye ataanza, nani ambaye hatoanza, kwa sababu upatikanaji wa mabao unategemeana pia na uimara wa safu ya kiungo, uimara wa wachezaji ambao wanatengeneza mabao, uimara wa washambuliaji pia ambao wanaweza kuweka mpira wavuni na namna ambavyo timu itakuwa siku ya kesho. Mpaka sasa hatujajua kikosi ambacho kitacheza, kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba hii game itatupa mabao mangapi.
Asante sana Mussa Mtewele.
Karibu sana.